Asifiwe. Nimeokoka nikiwa mbele yenu. Yesu ni Bwana Mwokozi wangu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Huyo Mungu ambaye alisema kuwe na kukawa, huyo Mungu ambaye tumeambiwa asubuhi ya leo aliumba na akarudi akatuumba sisi kwa mfano wake, akatuweka pumzi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tukiwa mbele ya Bwana tusiwe wa kuogopa, tuwe watu wa kunyenyekea na kuacha Bwana aendelee na kutenda nasi vile anataka. Praise the name of the Lord. Haleluya. Because tumeona yeye ndiye aliumba. Tumeona hakuna jambo ama hakuna kitu ambacho kiko siku ya leo ambapo kiko bila mapenzi ya Mungu. Ni Mungu alitaka, ni Mungu amewezesha, ni Mungu aliona inafaa. Biblia imetuambia kwamba aliumba na kile alichoumba aliona ni kizuri. Bwana asifiwe. Na mwisho akarudi akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Praise the name of the Lord. Na tuumbe kwa mfano wetu. Kwa hivyo at the end of the day we are looking at God the Creator, the Most High God. Bwana asifiwe. Mungu mwenye nguvu yote, Mungu mwenye vipawa vyote, Mungu aliye Mungu, nothing else. Bwana asifiwe. Na wana wa Mungu ni important tusisahau hivyo ya kwamba Mungu ni Mungu. There is none other and there will never be a God like that one. He's the most high God. Bwana asifiwe. He's the most high God. There is no other God. Hatuwezi mkompea, hatuwezi mlinganisha, na ni hatari because katika hii nyakati tunaishi, wanadamu tumemlinganisha. Tumechukua huyu Mungu tukaona ni kana kwamba ni kitu tu. Bwana asifiwe. And that is why imefika mahali some of us twajipiga vifua, some of us twajiweka mahali kujiinua na njia zetu. But surely wale walikuwa mwanzo walipojiinua walimjua huyo Mungu akiwa Mungu, because at the end of the day bado alikuja na kajionyesha kuwa Mungu. Bwana asifiwe. So ni vema tukae tukielewa, hata kama kuna nini, hata kama tunapitia nini, hata kama maisha yako iko namna gani, tuwe tukikumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu, na katika kila situation atakuja kujionyesha akiwa Mungu. Bwana asifiwe. Ni vema tukumbuke na tuelewe haya ya kwamba Mungu atajionyesha kuwa Mungu. Whether adui ameinuka, whether adui amejipiga kifua, whether adui ametaka kujionyesha na kujiinua, Mungu bado ataitwa Mungu because he is God. Bwana asifiwe. Mbele ya Israeli, wana wa Mungu waliendelea na kumuelewa, waliendelea na kumjua Mungu kwa matendo yale alikuwa akitenda, na kwa sababu hawakuweza kumfathom, hawakuweza kumjua, hawakuweza kumuelewa, hawakuweza kugusa. Haleluya. Brother akihubiri amesema Adam alipoambiwa awape wanyama jina, yeye aliwapa jina kulingana na vile walimuona huyo mnyama, na hivyo huyo mnyama vile alikuwa akifanya, anampatia jina ni kama kumdescribe. Amen. I guess that's what you meant. Hallelujah. Ni kama alikuwa anamdescribe huyo mnyama kulingana na vile yuko. Bwana asifiwe. Na Wakikuyu pia mimi wakipeana jina hivyo, ni kama upatia kitu jina na description ya vile hiyo kitu hufanya wanyama, si ndio? Bwana asifiwe. Hallelujah. So if we look at the children, wale watu wa zamani walipotembea na Mungu walimpatia jina kulingana na vile wamemuona dakika hiyo. Hallelujah. Tunaangalia for example, alipoponya walimuita nani? Walimuita nani? Rafa. Amen? Because kwa dakika hiyo wamemjua mponyaji. Amen? So wakamuita mponyaji. Bwana asifiwe. Alipowashindania wakamuita nini? Nisi. So wakamjua dakika hiyo vita amewapigania. So wakamuita Nisi.
Haleluya. Alipopeana, Bwana asifiwe, alipompa mtu ambaye anaitwa Abrahamu mahali ambapo alikuwa ameenda ili achinje mwanawe, akamuita nani? Alimuita nani? Jire, Muheani. Bwana asifiwe. Haleluya. So look, huyu Mungu kwa sababu ya kutokueleweka, and that is the problem we are having today. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeshindwa na kufathom huyu Mungu. Huyu Mungu hawezi kueleweka. Bwana asifiwe. Hawezi kueleweka. Kile anahitaji kutoka kwetu tu ni kumwogopa, kumkubali, kumwogopa, kama vile tumeneneshwa asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. That is all. Anataka tujue he is the most high God. Bwana asifiwe. He is the most high God. Simple. Wewe ukitembea unaelewa na kwamba mimi nimemkubali the most high God, Mungu aliye juu kabisa. Haleluya. Wewe ukienda kule unaenda unajua na unakumbuka mimi nimemkubali Mungu aliye juu kabisa. Why? Because miungu ipo. Watu wana miungu yao. Na watu kataa na uringa na miungu yao. Bwana asifiwe. Watu huishi wakiongea kuhusu miungu yao. Ndio ni miungu kwao. Ndio kuna zile vitu hiyo miungu yao inawatendea. Haleluya. And that is why hata upigania miungu yao. Bwana asifiwe. Because ni miungu yao. But kunaye Mungu aliye zaidi ya hiyo miungu yao. Hello? And that is the God sisi tunaongea kuhusu dakika hii. Na huyo ndio huyo Mungu ambaye sisi ama ule wewe ambao umemkubali, ambaye umekubali siku ya leo. Praise the name of the Lord. The Most High God. So, wana wa Bwana, let me give a simple example. Nikarudi katika Biblia, tuangalie katika Samueli. Let us go to Samuel chapter, 1 Samuel chapter 5. Let's go to Samuel, 1 Samuel chapter 5. Let us look at this God, the Most High God. Bwana asifiwe. The Most High God. Because truly, when we look at the Philistines, Wafilisti, it's not that hawakuwa na miungu, walikuwa na miungu yao. Bwana asifiwe. Miungu ambaye waliabudu, miungu ambaye waliinua juu, na ambaye walikuwa wakiomba wakija kupigana na Waisraeli. But hebu tutazame tuone nini litendeka hapa siku ya leo, mwana wa Mungu. Kumbuka wakati tunaingia katika hili neno, tunaangalia Mungu aliye juu zaidi. Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe. Niwe tũraria igũrũ rĩake. Reke tũrore Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno ũrĩa ekaga. Bwana asifiwe. Read if you're there. 1 Samuel chapter 5. What is it telling us?
Na rĩrĩ, Afilisti nĩmatahĩte ithandũkũ rĩa Ngai, nao makĩruta kũu Ebenezeri rĩgĩtwarwo Ashidodu.
Yes.
Ningĩ Afilisti makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩtwara nyũmba ya Dagoni thĩinĩ, makĩrĩiga hakuhĩ na Dagoni.
Yes. Yes.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ashidodi marokire gũũkĩra rũcinĩ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, magĩkĩona Dagoni ĩgwĩte, ũthiũ ĩgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova. Magĩkĩgoca magĩgĩcoka makĩoya Dagoni ĩyo. Sorry. Magĩcoka makĩoya Dagoni ĩyo makĩmĩhanda handũ hayo rĩngĩ.
Simamia hapo. Brother, hebu soma kwa Kiswahili kwanza.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Walikuwa wamechukua nini? Sanduku la nani? Si la Israeli? Sanduku la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu. Praise the name of the Lord. Wakawa wamefanya nini?
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
Wakachukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon. Haleluya. The Ark of God wakaliweka katika nyumba ya Dagon. Haleluya. Dagon alikuwa nani? Mungu kwao. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo wamempeleka sanduku la Mungu aliye juu kwa nyumba ya Mungu wao. Halo? Bwana asifiwe. Knowing huyu ni Mungu wao. So wanaringa na Mungu wao. Wako na confidence na Mungu wao. Wamenyang'anya mbele ya Israeli sanduku la Mungu wao. Wamekuja nayo. Sasa wameipeleka kwa nyumba ya Mungu wao. Amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea na kuambiwa nini na neno?
wakaliweka karibu na Dagoni.
Wakaliweka karibu na Dagon lile sanduku la Mungu aliye juu. Yes.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Hebu tazama. Asubuhi yake walipoamka watu wa Ashdod. Bwana asifiwe. Morning. Kumbe walipofika pale, kumbe asubuhi wamekuja, si labda walikuwa wanakuja asubuhi maombi. Bwana asifiwe. Walijua sanduku la Mungu wa Israeli iko pale, wamefungia. Wamekuja kwa Mungu wao asubuhi. I'm sure walikuwa wanaenda pale asubuhi waombe, si ndio? Sababu obviously hakukuwa tu kuingia tu kutazama kuangalia. I'm sure they were coming ili waabudu ule Mungu wao. Lakini kuingia ule Mungu wao ambaye alikuwa wamemweka pale, ameinuliwa vizuri, ambaye wanamwabudu, ambaye wanamwabudu na kumpeleka juu. Walipofungua mlango kuingia, wakapata amelala kifudifudi, face down, ameinamia Mungu aliye juu. Hallelujah. Face down. Mbona ikuanguka nyuma hivi ama ianguke pande hii? Mbona ianguke uso umeangalia chini? Pop. Kifudifudi. Inaitwa kifudifudi. Face down, that's what the English version is saying. Bwana asifiwe. Hallelujah. Huyu Mungu wao, huyu Mungu wao aliinamia Mungu wa Israeli kwa sababu hangekaa juu, sanduku liko pale, na yeye huyo Mungu wao anajijua yeye sio Mungu. Mungu aliye Mungu ni Mungu wa Israeli. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Alijua yeye sio Mungu and he cannot stand tall. Hawezi simama juu ya Mungu wa Israeli. Oh, hallelujah. Hawezi jiinua juu ya Mungu wa Israeli. Hawezi inuka juu ya Mungu wa Israeli. Oh, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hawezi. Let me tell you one thing, wana wa Mungu. Si ati ya kwamba shetani hajui Mungu ni Mungu. Kumbuka Biblia inatuambia alikuwa huko, akajiinua akatupwa chini, yeye na malaika zake. So they know who God is. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hawawezi kusimama mbele ya Mungu wa Israeli. Na ndio unaona alipoletewa alijua basi ni dhadhira kwisha mimi. Bwana asifiwe. Na akashuka akajua nitakuinamia, maana nisipo hata nikuisha mimi naenda kuisha. Lakini hataambia hawa wanamuinamia. Bwana asifiwe. Hakuna vile atawaambia mimi hapana, mimi si Mungu, atainama na nyamaze. Bwana asifiwe. Wanajua. Mashetani wanajua ya kwamba there is a God in heaven. Na ndio maana unaona Wakristo wa Mungu mnaogopewa kama vile nyinyi hamjielewi nyinyi ni kina nani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Those who walk in the fire of God, wewe huwa unatisha na huwa na utisho na hujuangi wewe huwa una utisho.
Na ndio mara nyingi hata upendeki, maana ukienda pahali unaenda, waliye na miungu unachoma hiyo miungu yao. Bwana asifiwe. Waliye na miungu unaharibu hiyo kazi yote yao ya muovu shetani. Lakini kwa sababu hujui na ujielewi, wewe unataka upendo, unataka kuinama na unataka kufanya vile wanasema. Tumeambiwa aliulizwa, nyoka aliuliza, ati Mungu amewaambia aje? He didn't even know very well. Ati amesema. Ati ndio yeye akashikwa ndio aweze kujua ni nini imesemwa, awadanganye. Na walisikiri ya kwamba ni kudanganywa, wamedanganywa. Bwana asifiwe. Adam na Hawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. They know, the devil knows. Shetani anajua Mungu wa Israeli ni Mungu. Na alitupwa kutoka juu with 1/3 ya malaika wale walikuwa wameleta siasa huko juu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So hapa Dagon imeinama. Asubuhi wamempata ameanguka tu kichwa chini. Si kuanguka tu hivyo, ni kuondoa. Anainamia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na vile tumeendelea na kuto kujijua na vile tunaendelea na kuto kuelewa yule ambaye yuko ndani yetu, ndio maana sisi ushindwa. Bwana asifiwe. But tukiendelea na kuelewa na kujua ni Mungu gani sisi tunatumikia, hakuna siku tutashindwa. Hakuna siku tutaogopa. Hakuna siku tutatetemeka. Tutaendelea na kuendelea na kutamalaki. Tumeona pale mwanzo Bwana alipoumba alipatia mwanadamu dunia atamalaki. Tuliponyang'anywa, Yesu alirudi akaja na akaenda kuzimu na akatoka na kifunguo. Haleluya. Akarudi akakwambia, wewe ukiamini, chukua nguvu na mamlaka, nimekurudishia. Oh, haleluya. Tumeona pale mwanzo ya kwamba mtu alikuwa ameumbwa atamalaki, atawale dunia. Haleluya. Kile tunasema hapa inatendeka dunia yote. Lakini wako wapi wale watajua ya kwamba huyo Mungu aliyekuwa na Adam na Hawa, huyo Mungu aliyesema kuwe kukawa bila kuwa na chochote. Tumeambiwa na mhubiri hakuwa na kitu alitumia kuumba. It's the word ilitoka kwa kinywa chake na kukawa vile kuko siku ya leo. Na hii shida ni ya kwamba hatuelewi ni nani tuko naye. Huelewi ni nani wewe ulimkubali. Wamlinganisha na miungu, wamlinganisha na mchawi, walimlinganisha na mganga. And look at them, they are so confident. Wanatembea wakijipiga kifua kwa sababu ya miungu na sio Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya dragons zile wako nazo, ndio unaona kuna kujipiga kifua na kujiinua. Naye yule ambaye ako na Mungu, yule ambaye ako na nguvu na mamlaka, yule ambaye ni mwana wa Mungu aishie milele na milele, amekosa kujielewa. Ole wetu wana wa Bwana, na isiwe hivyo ndani yetu. Amen. Hebu tuendelee.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo walimchukua Dagoni vizuri tena wakamrudisha pahali walikuwa, pahali pake. They took him back again to where he is. That's exactly what happens. Unaweza kemea, ukemee na uone umekemea na umefanya deliverance. Uone mtu ataenda hivi, aende hivi pole pole, ile shetani irudi, irudi, irudishwe mahali ilikuwa. Bwana asifiwe. Because they give them a chance. Watu wengi huipatia nafasi. Again, kwa kuto kujua ni Mungu gani uko pamoja naye. Again, unaweza kuwa ndio umekemea na umeomba kwako na umeona kumekuwa clear. Again, unaona jambo inatendeka. Why? Hallelujah. Because mashetani bado ng'ang'ana tu na inajaribu, na watu pia wanaziinua na wanaendelea na kuziinua. But look at this. Bwana asifiwe. Wakainua tena na wakaiweka mahali pake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini neno inaendelea na kutuambia nini?
Ningĩ rĩrĩa marokire gũkĩra rũcinĩ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, makĩona Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova. Naguo mũtwe wa Dagoni na hĩa cia moko mayo cierĩ igĩkorwo itinĩkĩte irĩ o hau hingĩro-inĩ ya mũrango wa nyũmba. Dagoni ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yatigĩirio tiga o gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwĩrĩ wayo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana, Thomere rĩngĩ na Gĩkũyũ.
Ningĩ rĩrĩa marokire gũũkĩra rũciũ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, makĩona Dagoni ĩgwĩte, ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova.
Ehe. Ehe. Yes.
Naguo mũtwe wa Dagoni na hĩa cia moko mayo cierĩ igĩkorwo itinĩkĩte irĩ o hau hingĩro-inĩ ya mũrango wa nyũmba.
Ehe. Ehe.
Dagoni ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yatigĩirio tiga o gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwĩrĩ wayo.
Hebu soma brother.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
Kesho yake morning
kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku ya Bwana.
waliichukua Dagoni wakasimamisha tena, wakamsimamisha tena tena pale pale alipoanguka siku ya kwanza. Bwana asifiwe. Haya, wakaisimamisha. Siku ya pili walipofungua tena wakapata this time imefanya nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia kama hizo ziko off. Bwana asifiwe. Are they off those ones? Are they really off? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. So look at this. Walipoamuka kesho yake asubuhi, kumbe lo, Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. This time kichwa chake Dagoni na what else?
Ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake
Na vitanga vya mikono yake
vyote viwili vimekatika,
vyote viwili katika.
vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Bwana asifiwe. This time ndio kesho wasikuja tena wainue. Ilianguka na hii kuanguka tu kama mbeleni, imevunjika, imebaki kiwiliwili, in a way that hawataweza tena kumsimamisha pale juu tena. Mungu akiwaonesha who he is. Bwana asifiwe. Mungu akiwaonesha who he is. Bwana wa Mungu. Mungu anajua kujipigania. Mungu anajua kujipigania. Ndaruagĩrĩrwo. Haleluya. Ndarĩ arũĩrĩrwo mbara. He knows how to fight his battles. Na battle ya Mungu huwa ni once and for all. Na inakuwa ni hivyo. Bwana asifiwe. This time imevunjika vunjika, imebaki kiwili. Kiwili kitasimama tena. Na kiwili tu peke yake ndio kimebaki. So tunaendelea na kuambiwa nini?
Tondũ ũcio hatirĩ ona athĩnjĩri-Ngai a Dagoni ona kana mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ wa arĩa matonyaga nyũmba ĩyo ya Dagoni ũngĩkinya hingĩro-inĩ ĩyo ya Dagoni kũu Ashidodu ona ũmũthĩ.
Bwana asifiwe. Waliogopa. I would like to know whether it's still there. Ati hakuna. They neither the priest nor the of Dagon, nor any that come into Dagon's house tread on the threshold of Dagon in Ashdod until today. Bwana asifiwe. Walitishika, walitishwa na wakaelewa. Huyo si Mungu. Haleluya. Hana nguvu kama huyo Mungu aishie milele na milele. Tunaendelea na kuambiwa nini?
No rĩrĩ, guoko kwa Jehova gũgĩkĩũmĩra andũ a Ashidodu mũno, akĩmanina na akĩmahũra na mũrimũ wa ngaĩ kũu itũũra-inĩ rĩa Ashidodu rĩo rĩene ona mĩhaka-inĩ yarĩo yothe.
Haya. Bwana asifiwe.
Na rĩrĩ, andũ a Ashidodu mona atĩ ũguo nĩguo gwaikara, magĩkiuga atĩrĩ, ithandũkũ rĩa Ngai wa Isiraeli rĩtigũikara gũkũ na ithuĩ, nĩ ũndũ guoko gwake nĩgũgũtũũmĩra mũno, ona gũkomĩra Dagoni ngai itũ.
Haya. Haya, ya. Ngai yao no ĩromerwo.
Tondũ ũcio magĩkĩrekania makĩũnganithia anene othe a Afilisti mathiĩ kũrĩ o, makĩũria atĩrĩ, ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai wa Isiraeli tũkũrĩka atĩa? Nao magĩcokia atĩrĩ, rekei ithandũkũ rĩu rĩa Ngai wa Isiraeli rĩkuo rĩthamĩrio Gathu. Nao magĩkĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Ngai wa Isiraeli makĩrĩthamĩria kuo.
So, some brother.
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumba mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo.
Makuhani wa Dagon. Hata wa leo, yes.
Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake.
Yes. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya Ashdodi. Bwana asifiwe. So what happens? Bwana asifiwe. So what has happened? Mkono wa Bwana ukashuka juu ya wao. Hawa ambaye wamechukua sanduku lake wakaileta katika nyumba ya Mungu wao. Mungu wao amevunjika vunjika. On top of that, Bwana Mungu aishie milele na milele akaanza kudili na wao sasa. Mungu wao ameonyeshwa sio Mungu. Hakuachia hapo. Nao sasa akaanza baba vita na wao. Kwa nini? Kwa ajili walichukua sanduku lake na wamelileta kuleta na kuliweka katika nyumba ya miungu yao. Nao tunaambiwa nini? Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito. His hand, the hand of the Lord was heavy upon them of Ashdod, and he destroyed them and smote them with what? Akawapiga na nini?
Kwa majipu huko Ashdodi na mpakani mwake.
Kwa majipu mpakani mwake. Majipu neshia tondu mũrimũ wa Ngai acio na nginya mĩaka-inĩ huko kote ambako hiyo sanduku ilikuwa. Ai, please let me ask you something. Hebu nikuulize mwana wa baba, huyu Mungu mwenye hili sanduku la agano sio yeye tuko naye leo? Uko sure? Haleluya. Kwani alibadilika na siku hizi akakuwa sasa hawezi pigana vita yake? Amebadilika ikawa sasa haoni wakati ambapo adui anainukia watu wake. Ai, please. Haleluya. Amebadilika ya kwamba sasa hawezi pigana na mkono wake huu ambaye alipiga nao watu wa Ashdodi. Amewacha. Mkono wake umekosa nguvu. Ah, please, children of God. Because mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod. Kule hilo sanduku lilikuwa. Akawapiga na nini? Na majipu watu wa Ashdod. Kisha tunakuwa namba 7 nini?
Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagon Mungu wetu.
Walisema juu ya mkono wa Mungu huyo wa Israeli ni mzito juu yetu sisi na pia na juu ya Mungu wetu. So it means walielewa na wakajua hiyo miungu yao ama huo Mungu wao sio Mungu, hana nguvu kama Mungu wa Israeli. Haleluya. Wakaelewa na wakaona. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Surely. And when the men of Ashdod saw that it was so, they said, the ark of God of Israel shall not abide with us, for his hand is sore upon us and upon Dagon our God. Our God. Mungu wao. How sad. Na bado wanaendelea na kushikilia ule Mungu. Waondoe huyu Mungu wa Israeli, waendelee na kushikilia ule Mungu. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ marĩkia kũrĩthamĩria kuo, guoko kwa Jehova gũkĩũmĩra andũ a itũũra rĩu mũno mũno. Akĩhũũra andũ a itũũra rĩu arĩa anyinyi ona arĩa anene, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũrimũ ũcio wa Ngai.
Kwa hivyo walipotoa Ashdod wakalipeleka wapi? Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti. Tuko wapi? Number 1.
Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti,
Mashehe wote wa Wafilisti.
wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli Na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli.
Bwana asifiwe. Unaelewa hapa mahali? Nani anaulizwa vile wafanye sanduku la Mungu wa Israeli? Ni washehe wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Mathi kuoya kirira gutungatwo nĩ mũtungatagwo. Haleluya. Twĩke atĩa? Magĩthiĩ kwĩ mũnabii kana anabii ndiũĩ kama wanaiita washehe kwa Kiswahili. Haleluya. So waulizwe tufanyeje hili sanduku la Mungu wa Israeli? Hey! Maana nini? Mungu ni, hebu soma tena ati
Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli
Na unasikia wanasema sanduku ya Mungu wa Israeli
na lihamishwe liende Gathi.
walihamishwe, zitoke huku sasa. Watu wamegojeka enough. Liende wapi?
Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli.
Wakalihamisha. Tunaambiwa nini namba 9?
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ marĩkia kũrĩthamĩria kuo Jehova Ngai guoko kwa Jehova gũkĩũmĩra andũ a itũũra rĩu mũno mũno. Akĩhũra andũ a itũũra rĩu arĩa anyinyi ona arĩa anene, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũrimũ ũcio wa Ngai.
Bwana asifiwe. Kule tena lilihamishiwa huko pia. Mkono wa Mungu ukawa mzito juu yao. Soma Kiswahili.
Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana.
Yes.
Akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu.
Yes. Majipu wote. Si mdogo, si katoto kwa kuzaliwa, si kale kananyonya, hata nafikiria tule tulikuwa kwa tumbo tuote. Bwana asifiwe. Wote wakashikwa na majipu. Tunaendelea na kuambiwa nini? Basi.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithandũkũ rĩu rĩa Ngai rĩakinya Ekironi, sorry.
Just a minute, brother. In English, in my English version, unajua vile inaniambia. And it was so that after they had carried it about, the hand of the Lord was against the city with a very great destruction. And he smote the men of the city, both small and great. And they had emerods in their secret parts. Kizungu ndio inasema. Kwa hivyo majipu yaliwashika hata kwa sehemu zao za siri. Kwa hivyo hakukuwa na amani. Ati labda utakuwa mgonjwa tu utembee vizuri tu hakukuwa hata na kutembea, hakukuwa hata na kukaa chini. Ni kuagithio thayo pio. Haleluya! Bwana asifiwe. Aya, unaona huyu Mungu ambaye unatumikia. Mimi nataka siku ya leo hakika wana wa Bwana tufunguke macho. Tuanze kuelewa who we serve. Ni Mungu aina gani unatumikia? Kwa hivyo mtu anaweza ugua na apelekwe hosi na awekwe ICU kwa sababu yako. Na uendage kumwambia dada Ngai niwe huko, kumbe haleluya. Kumbe mkono wa Mungu ndio uko juu yake kwa sababu yako. Kwa sababu amegusa kile kilicho cha Mungu wa Israeli. Mungu aliye juu zaidi. Haleluya. Hebu tuanzeni kuwa na confident. Kutoka siku ya leo tutembeaje vichwa vikiwa juu. Nawe tumeambiwa tusianze kwenda na dhambi, kuingiana na dhambi. Sababu tazama Adam na Hawa walikipata. Tukae katika njia za Bwana. Na ukiona umeanguka toa vumbi haraka, rudi haraka kwake. Hata nafikiria tumetunga tu hivyo leo. Bwana asifiwe. Si Roho ametunenesha leo. Kwa hivyo hata ukiona unaenda makosa hivi kidogo, rudi haraka kwake. Naye vita ataichukulia proper. Bwana asifiwe. Hakika utakuwa ukiwaangalia unawaonea huruma. I've seen that. He does that. Bwana asifiwe. He does that. Yeye hupigania walio wake. Tuanzeni kuelewa na kuelewa ni nani huyu tunamtumikia. Bwana asifiwe. Hata kama una nini inaendelea kwa kama mambo gani uko nayo, tatiria maitho maku na iguru. Ati usaidizi wangu watoka wapi? Juu kwa Bwana. 121 Psalms inaniambia hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitatazama milimani.
Usaidizi wangu utatoka wapi? Juu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuanze kutazama juu kwa Mungu. Doesn't matter what you're going through. Unafikiria hili sanduku lichukuliwe, ukiangalia hapo ilikuwa ni rahisi? Si Eli alidai? Watoto si walikufa? Tulihubiriwa hapa, I think, na Brother Peter the other day. Bwana asifiwe. Hallelujah. So hakukuwa rahisi kwa wale. Kulikuwa ni kilio, lakini pande nyingine adui ambaye amewaguza, ambaye amefanya wawe na kilio, ambaye amefanya kuwe kuzito, angalia kile kinatendeka. So usiangalie uzito wako, usiangalie yale unapitia, usiangalie magumu. Look at the Almighty God. Look at what he does. Look at what he's doing. Don't look at the hardness. Don't look at uzito ule unapitia. Tazama huyo Mungu, kwa sababu yeye ndiye ana jibu yako ya mwisho. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. He has the answer. Bwana asifiwe. Hallelujah. Usiangalie vile adui anakufanyia. Usiangalie adui vile anatenda. Usiangalie adui vile anaongea. Hallelujah. Bwana asifiwe. Angalia vile Bwana anasema na vile anataka na wewe. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu tumeambiwa nini? Nimesikia haiko hapo kwa Kiswahili na Kikuyu. But tazama anasema, and they had emeralds in their private parts, in their secret parts. So look, adui anaweza kuwa amekusuppress, anaweza kuwa amekufinyilia, anaweza kuwa amekupangia, anaweza kuwa amefanya everything possible. And for sure, sikudanganyi ati nitakwambia adui kama anapigana na wewe utakuwa na raha ama kutakuwa kwema kwako. Hello? Bwana asifiwe. So kwema, sisemi kwema ni kwema kwako, because of course kama adui amepigana na wewe it means kuna mahali ameguza, si ndio? So kunaweza kuwa kuna uchungu, kunaweza kuwa kuna kilio mahali. But yes, naye pande hii tazama mkono wa Mungu Baba vile anafanya. Tazama vile Mungu amefanya juu ya hawa. Haleluya. Tunaambiwa nini katika namba 10?
Tondũ ũcio magĩcoka magĩthamĩria ithandũkũ rĩu rĩa Ngai Ekironi, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithandũkũ rĩu rĩa Ngai rĩakinya Ekironi, Aekironi makĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene makiuga atĩrĩ, "Hĩ, mekũrehe ithandũkũ rĩa Ngai wa Isiraeli gũkũ gwitũ, nĩguo matũũragithie ithuĩ ene ona andũ aitũ."
Yes. Yes.
Tondũ ũcio magĩkĩrekania makĩũnganithia anene othe a Afilisti, makĩmera atĩrĩ, "Twarithiai ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai wa Isiraeli riume gũkũ, rĩcokio handũ harĩo kĩũmbe, nĩguo rĩtigatũũrage ithuĩ ene ona andũ aitũ. Nĩgũkorwo andũ othe a itũũra rĩu nĩmaiguire ta manyarirĩkĩte mũno nĩ kĩmako gĩa gĩkuũ, nĩ ũndũ guoko kwa Ngai nĩ kwamomĩire mũno kũu.
Hallelujah.
O nao andũ arĩa mataigana gũkua no magwatirwo nĩ mũrimũ wa ngaĩ, nakĩo kĩrĩro gĩa itũũra rĩu gĩgĩkinya o igũrũ matu-inĩ.
Bwana asifiwe. Hallelujah. So matiagire kuona guoko kwa Ngai na kurecognize ni guoko kwa Ngai. Soma kwa Kiswahili tusikie.
Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni walifanya kelele, wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu lilikuwa na fadhaha kubwa sana mjini mwote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko.
Bwana asifiwe. Hallelujah. After consultation, after kuangalia, after kutafutilia na kuongelesha viongozi wao wa dini. Bwana asifiwe. Solution ikawa ni nini? Ono, ono. Chukueni hili sanduku la Mungu wa Israeli, ulirudisheni kwao. Maana mkono wa Mungu umekuwa too much, ni kuisha tutaisha. Bwana asifiwe. Ni kumalizika tutamalizika. Kwa hivyo chukueni please, Spidi spidi mrudishe kwao. Haleluya. Tutikwenda guthira. Enough is enough. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, surely if this is the huyu ndio ule Mungu ambaye tunatumikia siku ya leo. God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Ndio wewe umekubali, ndio wewe umemkaribisha kwa maisha yako. Surely. Na ninakuuliza tena, unataka kuniambia alibadilika jana? Ikawa huo mkono ambao ulikuwa mzito juu ya mbari ya hawa watu wa Ekroni, ati imekuwa sasa haiko, haiwezi kuwa mzito juu ya adui zetu, juu ya adui yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacheni turudi kwa Bwana. Wewe rudi kwake, nami nirudi kwake. Tukimuita as a team, tukipiga magoti mbele yake, yeye anashuka. Hajabadilika, hakubadilika na sisi. He's the same God aliyeitwa na Elijah mlimani. Wakati Elijah alimwambia, mimi ni mtumishi wako ambaye mimi husimama mbele yako, Mungu wangu, jioneshane siku ya leo. Bwana asifiwe. Alikuwa na hiyo confidence hata ya kuitisha moto na akachekelea adui. Wewe siku ya leo utaweza kuchekelea adui? Umwambie aendelee na kile anaendelea, ama utakuwa umetetemeka? Haleluya. Ama utakuwa ukilia, unaona ũrĩa kũrathiĩ, rĩu ni gwakwa rĩ. Haleluya. Umeamini Mungu mgani? Which God do you believe? Hallelujah. Hallelujah. Because we serve the living God. He's a mighty God. Bwana asifiwe. He's a mighty God, the most high God. Na hivyo ndio mimi naamini. Sijui kama unaamini that you serve the most high God. I don't know whether that's the God you believe in. Because as long as the most high God wewe unatumikia, we are unbreakable. Hatuguziki, hatuwezeki in the mighty name of Jesus. Whether tuapiwe na nani, ama tuendewe wapi, ama kuingiwe wapi, hata waende kuzimu, it is not workable. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kulikuwa na tape zamani, tulikuwa tumeletewa na mtumishi ambaye alikuwa mtumishi wetu some years back. Na hiyo tape ilikuwa ya mtu ambaye alikuwa ni wa Kongo. Bwana asifiwe. Na alikuwa akisema vile walikuwa wanatumikia miungu na vile alikuwa na miungu mingi anatumikia. But it came one day ambaye Mungu alishuka kwake and he stopped it. Alichukua hizo vitu akaenda akaunguza. But alikuwa akisema walikuwa, kile kimefanya nikumbuke hapo ni ya kwamba alikuwa akisema walikuwa akienda kwa ocean na wanapiga huko lungo, walikuwa akiita lungo wa Ukipe, na wanaingia lungo huko kwa ocean chini na wanaenda huko kwa shetani. It's a testimony. I think we threw it away. It's a testimony he was giving, but finally he became a preacher. Hallelujah. But ni nini? Alikuwa wanaenda mpaka wanakutana na shetani hivi. But a day came. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Yesu alishuka na akamwambia enough is enough. Siku za usiku imeenda too much. Sasa ni wakati wa mchana. What it was Hebrews something.
Romans
Huh? Romans what?
13:12, 13 ama 12.
Okay. Bwana asifiwe. Nyakati za usiku zimepita, ni saa za mchana. Jesus mwenyewe ndiye alimkujia. Alichukua vitu vyake vya urogi na mambo zote akaenda akachoma mahali kanisa fulani. It was a long testimony. But ni nini nataka kuambia? Ni ya kwamba it doesn't matter hata mtu awe ameenda depth gani, ama ameenda uzito gani, ama yuko na ushetani wake height gani. Oh no. So long as we serve the living God, hatuguziki. Bwana asifiwe. So long as we are walking with the living God, hakuna atakayeweza. Huyu Mungu ambaye alikuwa nambari ya Israeli, huyu Mungu ambaye mkono wake ulishuka heavy juu ya hawa mpaka wakashtuka, wanaitana wakiuliza tutafanya nini na hili sanduku. Huyu Mungu ambaye huyo Dagon wao Mungu wao alianguka mchana siku ya kwanza akainama. If they were wise, wangeuliza huyu ni Mungu na ameinamia sanduku la Mungu wa Israeli, wangejiuliza. Lakini bado walirudi kumsimamisha tena, wakijipiga kifua knowing they have a God, but mwishowe they had to acknowledge na kusema hakika Mungu wa Israeli hatuwezani naye.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Because surely children of God na wana wa Mungu, tukiangalia continuation ya hiyo neno, tunaona ya kwamba waliweka sanduku hili la Bwana juu ya nini donkeys na wakamtuma. Bwana asifiwe. Is it donkeys or what? Ng'ombe. Na wakamtuma. Wakalituma na wakalituma ziende na gifts na vipawa, chukueni, chukueni ndio wawachwe. Haleluya. Vipawa walikuwa wanapatia nani? Si Mungu wa Israeli. Haleluya. Si Mungu wa Israeli walikuwa wanawekea zile vipawa. Sio Mungu wa Israeli walikuwa anaabudu saa hiyo. Wanamwabudu na vipawa vyao. Kuhoreria. Bwana asifiwe. Haleluya. Surely children of God, wacheni tubadilike. Wacheni mioyo yetu ibadilike. Let us stand katika gap ile Baba anataka tuwe. Bwana asifiwe. Because the moment tunasimama katika ile gap Bwana anataka tuwe, you, me, you, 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 sisi wote, hakika ni mambo makubwa itatendeka. Haleluya. Na watu wa Bwana itafika mahali ya kwamba kutakuwa na kuheshimika hata kwa kanisa la Bwana. Kutakuwa na kuheshimika hata kwa watumishi wa Bwana. Kutakuwa hata kwa kuogopewa. Let me ask you a question. Mbona wa zamani walikuwa wanaenda kwa watumishi wa Bwana kuuliza swali? Can I do this? Niende vita? Hapana, kaa. Where is he today? Wako wapi watumishi wa Bwana? Mehokeku meha. Mekuma naku. Mwathani agocwo. Mekuma naku ehokeku. Bwana asifiwe. Mimi najua namtumikia the Most High God. And if it's the Most High God I serve, hakuna adui atatuweza. Hakuna adui ataweza kanisa la Bwana. Hakuna adui ataharibu kanisa. They are going to come and bow down in front of the Most High God. Hallelujah! Bwana asifiwe. For we serve the living God. We serve the living God. We serve the living God. Hallelujah! Bwana si atubariki. Bwana si awatendee mema. Kama ulikuwa na kilio siku ya leo, enda nyumbani ukirudisha shukrani. Kama ulikuwa na uzito siku ya leo, enda ukirudisha shukrani. Mtumishi wa Bwana aliomba hapa asubuhi, so I know tumefunguliwa. Haleluya. Wale tulichelewa, mambo makubwa Bwana alifanya asubuhi. Kwa hivyo tuenende nyumbani siku ya leo tukirudisha shukrani. Pasiwe kwenda hata mmoja siku ya leo akiwa na machozi tena. Pasiende hata mmoja siku ya leo akiwa na uchungu. Wewe na mũrimũ, wewe na ruo mwĩrĩ hona. Haleluya.